Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Jambo la pili niko kwenye mstari wa pili na watatu. Anasema hivi: ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Hebu cheka kwanza katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Anasema mstari wa tatu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Unajua mimi nashindwa kuelewa, mtu anakuja kanisani anakaa kama vile robot, anakaa kama ni mtego, amenuna kuanzia mwanzo wa ibada. Ni kwa sababu hujaielewa nguvu ya Mungu inayotenda kazi katika maisha yako. Mimi nishawaambia kanisani kwangu ni marufuku kukaa kimya. Ukifika mlangoni tu mwa kanisa unaanza kuserebuka katika jina la Yesu. Haijalishi vyombo vimeshawaka, haijalishi kuna luku hakuna luku, kile kitendo cha kujua kwamba naingia hemani mwa Bwana, unaanza kuserebuka katika jina la Yesu. Wakikuuliza kwa nini unaserebuka, unasema Bwana ametenda makuu. Nilivyo hivi sikuwa hivi. Hawezi kunyamazisha wala kufanya kitu chochote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nini anachokizungumza? Jambo la pili, jifunze kumsifu Mungu maisha. Halo? Ndio maana kuna watu wanasema walokole wanaleta muziki kanisani, wanacheza kama dance, tukafurahi wapi? Haleluya.
Amen.
Fiesta hatuwezi kwenda kule, sijui maiki moja hatuwezi kwenda kwenye uzinduzi wa miaka 10 hatuwezi kwenda.
Ndio.
Sisi hapa ndipo nyumbani, hapa ndipo kwetu. Yes.
Hey, yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Ninachosema ni kwamba kile Mungu anakwenda kufanya maishani mwako, adui zako hawataamini. Hawataamini. Ndio maana kuna wakati mimi naendaga bafuni. Na Mungu alinibariki kidogo kabafu kale kakumwagilia mvua. Huwa nikiingia mle ndani unakuwa na mzuka na maupako ya ajabu sana. Yaani unafurahia kule sebuleni, kwanza unaanzia kwenye gari unafurahi, unafika sebuleni unafurahi. Mama anasema mbona umechangamka sana? Nasema tulia mama, nataka nikaoge. Nikifika nikifungulia tu maji hivi, naanza kunena katika jina la Yesu. Rima katekeseke, kora mando rima. Watu wanaanza kushangaa, anaongea mwenyewe bafuni, amekuwa chizi. Hapana, Bwana ametutendea mambo makuu na tunamsifu, tunamtukuza, tunamuinua, wala hawezi kunyamazisha. Maana tulikuwa wafu, tulikuwa tumepotea, lakini Bwana ametukumbuka. Hatuwezi kunyamaza. Tulikuwa tumekataliwa, tumedharauliwa, lakini leo Bwana ametuinua tena katika jina la Yesu. Anasema lazima tumsifu na kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Ukakaa kama mtende. Amen. Akina Paulo wamekuja, wajui hata kuvaa. Leo kijana amegonga suti yenye akili, alafu namwambia na anakupigia kelele, na uelewe alikotoka. Kaa kimya katika jina la Yesu. Nyamaza, nyamaza.
Huyo ndio Bwana.
Hapa vijana wote walikuwa wote madogo madogo, wote hawajui chochote, lakini leo wanabonyeza, alafu unainuka unasema wanatupigia kelele. Sikia, haujui walikotoka, haujui Bwana aliyowafanyia, hujui miujiza aliyofanya. Ndipo maana wamejawa na vicheko na furaha, wanashangilia, wala hakuna kuwanyamazisha katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nimeona anapendeza. Piga makofi, inuka juu. Hakuna kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna Mwokozi wangu Jehova. Hakuna Mwokozi wangu Jehova. Piga kelele, piga kelele. Sikia nikueleze. Anasema hivi mwandishi wa Zaburi, ndipo vilimi vyetu, midomo yetu ikajawa na kicheko. Unajua, ukishajua kwamba adui Anaanza kutangaza wewe ni mchawi, huyu sio amekuwaje, huyu ana roho mbaya, ndiye anayeroga mama mchungaji, ndiye anayeroga kanisa, huyu ndio kakomba mboga. Sikia, sema yote Bwana amefanya na siwezi kunyamaza. Haleluya, haleluya. Sikia nikueleze kitu kimoja. Siku moja miaka kadhaa iliyopita nikiwa hapa hapa Tabora, watu wakakaa wakatengeneza walivyoweza, wakanivuta, wakaninyanyasa, nikalia, nikakata tamaa, nikafika sehemu mzee akasema sasa baba utafanyaje? Nikaondoka. Mimi Shinyanga ni makimbilio, nikakimbia mpaka Shinyanga, nikatulia pale, nahangaika, nalia, watu wanafurahi, Bwana amejibu. Unajua sio wote wanaopiga majeshi nafikiri mko upande mmoja, tuko pamoja. Unajua hapa mpigi majeshi pale kanisani kwangu kwa watu wanafunga viti pale, wanafanya huwa tunapiga kwa jina la Yesu, tukisema chinja tunaenda kuchinja kwa jina. Basi unaenda kumwambia mtu chinja, kumbe anakuchinja wewe mwenyewe. Chinja mchungaji, chinja mchungaji, chinja mzee wa kanisa, chinja. Yeye anasema wewe unafikiri kwamba uko pamoja. Wakaniharibu, wakaniharibu, wakanichafulia. Hebu sogeza kamera kidogo hapa niwaambie, alafu utairusha hivi. Bado nipo sana katika jina la Yesu Kristo. Bado ninahubiri, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa, watu wanainuka, watu wanabarikiwa, watu wanazaa, huduma inainuka, tunasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na mioyo yetu imejaa furaha na amani na vicheko, tunashangilia na hamwezi kutunyamazisha.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Ndio maana kwa nikifika Tabora naendesha taratibu. Yamkini nikamwona mtu akaniambia, mchungaji, hebu nitoe kidogo hata 10,000 halafu nitachomoa. Namwambia bado nipo sana, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Anasema Bwana akafanya, Bwana ametufanyia makuu. Hatukuwa na matarajio ya kwamba leo ningekuwa na kazi, leo ningekuwa na hii afya, leo mama angekuwa hai, leo huduma ingekuwepo. Mzee katembea huku na huku, kazurura huko, wakainuka watu wakampiga, lakini leo anasema Bwana amerejeshea kicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kama unanielewa.
Amen. Amen. Amen.
Ndio. Ndio maana mimi mchungaji anayehubiri taratibu hawezi kukanyaga madhabahuni kwangu. Sitaki mtu aliyekata tamaa. Watu tumetoka mbali, wengi wamechoka, hawana kazi, waume zao wamewafinya usiku kucha nyumbani. Naona fika tu, tujipe moyo kwenda huko. Hapa ni sebene kwenda mbele katika jina la Yesu. Hapa tunashangilia kwenda mbele. Kuna wengine wanasema hivi Baptista iko hivi, katafute ya kwako. Hii ni ngoma nyingine tena. Hapa kuna watu wamekutana na Bwana, watu wamefunguliwa, watu wamerejeshwa uhai, watu ndoto zote kama Bwana akawapatanisha. Walikuwa wana watoto, leo wananyonyesha. Njoo Ubatisti, tunamhitaji Yesu mahali hapa. Amen. Asante mzee Kanunu, maana najua hata simu ya hivyo kuwa nayo. Kwa hiyo acha urekodi mikanda ya kutosha katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.